Kitabu cha Walawi sura ya 17. Asante Bwana. Mstari wa 10 mpaka wa 12. Wa 10 mpaka wa 12. Alafu mwingine asome kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema mstari wa 10 Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na wa 12. Wa 10 mpaka 12 inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli ama miongoni mwa hao wageni wakao kati yao atakaye kula damu, sema atakaye kula damu, damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu. Mungu anaongea, maana yake atakosa kibali mbele za Mungu. Tunaenda sawa? Nami Mungu anasema nami nitamkatilia mbali na watu wake. Mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi yenu. Mstari wa 12, kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Kwani shetani anaua, anatoa matambiko, anaweka zindiko la damu kwa sababu anajua ndio chukizo kwa Mungu. Sikilize. Kitabu cha Mwanzo, naenda kumalizia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9, watu wa Mungu, na ule mstari wa 4. Yes, Mwanzo 9 mstari wa 4. Zamani kabisa, Agano la Kale, angalia. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake usile. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake usifanyeje? Usile. Sasa nisikilize. Wangapi hasa kanda ya kaskazini Tanzania huku sisi kwetu Arusha, Kilimanjaro wanaitaga nini? Kiramani. Ni kanda ya wapi? Ya kaskazini. Hasa wamama. Watu wengi wanajua kitu kinaitwa kisusio. Wangapi wanajua kisusio? Watu wa huku. Ngoja nikwambie. Wamama wengi walipokuwa wajawazito, walipojifungua wakapata neema, Mungu akaleta matunda ya uzao kwenye hilo boma. Baadhi yao ama wengi wao kanda hii ya kaskazini, watu walipewa yamkini saa ingine kitu kinaitwa kisusio. Inachanganywa na nini? Wakati mwingine ni maziwa yanachanganywa na nini? Na damu. Damu ni chukizo mbele za Mungu. Na wakati mwingine wameinenea wakainywa. Wanaweza kawa na sababu zozote wakaeleza, lakini mbele za Mungu ni nini? Kwa sababu ni vyakula vimechanganywa na damu. Mungu hakutaka damu. Sasa Mungu alitumia damu toka Agano la Kale kama sehemu ya kunyunyiziwa kwenye madhabahu ili kuponya nafsi. Mwishoni akaja Yesu Kristo akamwaga damu yake msalabani ili kila anayemwamini asafishiwe ama atakaswe. Amina. Amina. Sasa Bwana wakati ananifundisha kaniambia, wamama wengi ama watu wengi waliokula visusio wakati wa ujauzito walikunywa maziwa na damu na vitu vingine vikachanganywa na nini? Na damu, ikageuka kuwa magonjwa kwenye miili yao. Wengine wakapata pressure, wengine wakapata kansa, wengine wakapata mateso makubwa kwenye miili yao, wengine wakapooza, wakaparalyze, wengine wakapata mashinikizo ya damu kwenye miili yao, na hawajui ilikuwa nini, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Adui ametumia na mfasio. Na watoto wachanga wakati wananyonya hakajui chochote, nga nga, mama amekula kisusio pamoja na damu ambayo ni chukizo kwa Mungu. Katoto kale kanaponyonya maziwa mamake anapata ile chembe chembe. Shetani anaona mbali miaka 100 ijayo, anatengeneza kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu, vinaitwa vyakula vya asili. Sio kila chakula cha asili ni kibaya, lakini mfano wa kisusio. Mfano, baadhi ya watu wa kanda ya huku wanachinja mnyama, anachukua damu anakunywa. Ndio maana unakuta roho ya mila, desturi, asili inawasumbua, haitoki.
Nakuta hata watumishi, hata watakatifu wameokoka, lakini asili haitoki. Ukimgusa sema sisi asili yetu bwana, sisi ukoo wetu tunafanyaga hivi na hivi, sisi ukanda wetu tunafanyaga hivi na hivi. Sikiliza, Biblia inasema ukishaokoka umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Uovu lazima uondoke kwa watakatifu. Huwezi kumchanganya Mungu na vitu vingine alafu unasema Mungu. Ndio maana watu wanakuja ukuta wanakufa kwa mateso mabaya, hali wanamjua Mungu. Kumbe shetani aliwapa asili yao. Na shetani hataki siri hizi zifunuliwe. Inaweza kawa miaka mingi, lakini unakuja ukuta wamama wanaibuka na kansa. Wanaibuka, imetoka wapi? Ulifanya ibada ambayo ni machukizo mbele za Mungu tangu agano la kale. Ndio maana watu unakuta mtu haondoki na asili yake. Anasema hii ni asili yetu. Anampenda Mungu lakini anang'ang'ana na asili. Anang'ang'ana na mila. Anang'ang'ana na desturi, lakini anafundisha sema tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kama yamepita, mbona uachi hiyo tabia? Unadumisha asili, unadumisha mila. Hujui hiyo naye ina mamlaka yake. Ndio maana vifungo, watu wengi wanakufa na vifungo. Mungu anaitwa atokezei, kufa na hicho kifungo. Na Mungu hana upendeleo. Shetani anasema, si unaona anakiriki asili yangu. Nani alianzisha hiyo asili? Ni babu. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, nao sasa hawapo. Sisi tunavuna maovu yao. Yapi? Unang'ang'ana na asili ambayo haikutoka kwa Mungu. Alivyokufa babu ndio utakufa. Alivyokufa na ile mimba na unakufa. Lakini anasema kiumbe kipya, alivyokaa tasa na unakaa tasa. Walivyokuwa Wakristo tu wa kawaida ndio na wewe umekuwa hivyo hivyo. Asili, mila, desturi imekalia watu wa Mungu. Saa inapofika shetani na hukumu, anasema mimi nitaanzia vita ndani yao. Wakati wananyonya maziwa ya mama yao walikula visusio, walikula damu. Tajitenga na hiyo roho. Na hata wale watoto, hata kama leo ni watu wazima wana maboma yao, nataka nikwambie paka kesho wakati nitakuja kuomba, wakati umejua neno hili, unaenda kujitenga na kutubu kwa ajili ya ile visusio baadhi yao watu waliofanya namna hiyo. Kesho na kati naomba na kukataa yale maneno ulionenewagwa na vile vitu nilivyofundisha jana, utaona kitu cha tofauti sana. Ndipo utaelewa ni kama Mungu amefungua ufahamu wako pap, ameleta akili yake kutoka mbinguni ya mafanikio. Kwa nini watu leo wa Kristo hata wanalogwa tu, wachawi wanakuwa nguvu juu yao? Angalia mapando yaliyopandwa tangu nyuma. Ukiwa kiumbe kipya lazima uache uovu. Lazima utembee kama Mungu anavyotaka. Wewe umekuwa mtoto wa Ibrahim kwa imani. Wewe ni Israeli ya kiroho. Hata kama kibinadamu ni ukoo wa fulani wa fulani, lakini kiroho mimi hapa, mimi sio yule wa Sumbe. Kiroho mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa imani. Kiroho mimi ni Mwisraeli kiroho. Kwa kwenye ulimwengu wa roho wakiniangalia wanaona hili taifa la Mungu. Hakuna mashtaka. Yesu alifundisha akasema, tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Wakija ukuta na asili yako wanakuua. Hizi ni moja ya vitu Mungu aliniambia atajifunua kwa utukufu wake. Na utatoka, na kila mtu aliyoko kwenye mitandao unatoka. Maana Mungu akaniambia hivyo vyakula havikutokana na mimi. Ni mbinu ya adui aliitengeneza ili kushika. Najua watu wanakwenda wapi. Wanajua siku moja shetani atatorokwa na hao watu. Maana wana ishara ya damu ndani yao. Jitakaseni kwa siku 7, hata kama kesho na wafungua kwa siku 7 jitakase. Wewe uliolishwagwa visusio, uliokunywaga damu na vyakula vingine ambavyo vinashughulika na damu. Lakini Mungu ni mwema. Amenihakikishia wakati unajitakasa namna hiyo, na kesho napoanza kuomba, hata watoto wako, hata sasa wakiwa shule, hata wakiwa wakubwa, hata kama nao ni wababa, sikiliza. Wakati ukijitakasa Na Mungu atashughulika na ufahamu zao, watafunguka. Ndio maana Mungu alichukizwa na asili. Ukisoma katika Isaya sura ya 2 mstari wa 6 inaeleza kitu cha ajabu sana. Naomba usimame tu hapo, maana watu wengine imeandikwa wapi? Ngoja nikwambie bwana, hili ni neno la Mungu my friend, hili ni neno la Mungu. Isaya sura ya 2 na ule mstari wa 6. Biblia inaandika inasema, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli. Mungu amefanyaje? Amewaacha watu wake nyumba ya nani? Kwa nini? Kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Angalia asili hiyo, wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, wanapana mikono yao na wana wa wageni. Roho za asili, wamejaa kawaida, wakamwacha Mungu wakaingiwa na kawaida. Ni asili yetu hii bwana, ni ukoo wetu hivi, tunafanyaga hivi na vile. Hawaachi, hata kama ni watumishi hawaachi. Sisi unajua tunakuaga hivi. Sisi baada ya muda mambo yanageuka, wanapigwa na zile roho, maana zinaanzia vita ndani yao. Kwani pepo akimwingia mtu anamwingia kwenye mguu, si anaingia ndani yao? Kuwa mtakatifu, kubali kuwa mtakatifu, ndipo utaona mageuzi ya ajabu sana. Ndipo Mungu anapokuja kusema, anapoanza kukubariki ana lengo. Kama una sababu yoyote, hata akikubariki utanyang'anywa na adui. Lakini ukiwa mtakatifu, Mungu anapoanza kukubariki anasema nitamkemea yeye alaye, na mzabibu wako hautapukutisha matunda. Maana una roho zinazopukutishaga. Unaanzisha mradi unapukutika. Yaani watu waliokoka wakijaribu mradi hivi ni kama unaharibika. Yaani nakuwa kama wajinga wajinga tu. Na unajua mtu ukikosa mali unapelea mbele ya wenye mali. Hauna say. Na shetani ndio ameliwezaga kanisa namna hiyo. Lakini nenda mkuta mtu mwenye mali, hata kama hajui mambo mengi, unasikia ndio baba, unaweza kusema neno lote. Ndio baba, anaitwa baba hata kama ni kijana mdogo. Sasa kama watu wa dunia wanaitwa baba kwa sababu ana mali, nataka nikuambie utajirike katika jina la Yesu.